Kwa hiyo hakuna afisa yoyote wa TAKUKURU ambaye alikamatwa katika sakata hilo kutoka hapa mkoani Arusha, lakini pia hakuna afisa yoyote wa chama cha soka ambaye alikamatwa katika kadhia hiyo ya usakata la uuzaji wa tiketi. Hivyo basi sisi kama klabu ya Yanga tunaona ni ungwana, tunaomba radhi kwa TAKUKURU na maofisa wake hapa mkoani Arusha, lakini pia tunaomba radhi kwa taasisi nzima ya TAKUKURU kwa taarifa hizo potofu ambazo zimeleta usumbufu kwa taasisi nzima, lakini pia kwa maafisa wa hapa Arusha, na tunaahidi kwamba tutaongeza umakini katika utoaji wa taarifa zetu. Aidha, kama nilivyosema hapo awali kwamba tuliwahusisha watu wa maofisa wa chama cha soka cha Arusha, lakini pia usahihi ni kwamba pia watu wa chama cha soka hawakuhusika katika kadhia hiyo, na walijitahidi sana kwa kiwango kikubwa kusaidia kukamatwa kwa yule mtu ambaye alikuwa anauza zile tiketi kwa njia ambayo haikuwa halali. Kwa hiyo pia na wao tunaomba radhi kwa jinsi ambavyo waliguswa na hiyo taarifa. Na klabu ya Yanga tuna imani kubwa na jeshi na taasisi ya kuzuia rushwa hapa Arusha, lakini nchi nzima pia pamoja na maafisa wake wote. Lakini pia tunaahidi tutatoa ushirikiano, tutaendelea kutoa ushirikiano mzuri kwao katika masuala yote yanayoleta tija katika ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Lakini pia tuna imani kubwa na chama cha soka cha Arusha kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakisimamia masuala ya mapato kwenye mchezo huu, na tunawaahidi ushirikiano mzuri katika kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na hiyo ndio taarifa ambayo tunataka tuitoe leo. Kwa hiyo watu wafahamu usahihi wa taarifa yenyewe na hicho ambacho kinaendelea hapa Arusha.